Wakati mwingine tena wanafamilia wa Data Sports, jina langu ni Florence Renatus, niko na my brother, mtu wangu wa nguvu kabisa, Mr. David Pasco, mwite Friji Bovu. Tukishakutana kama hivi mimi na Friji Bovu, hamna chochote ambacho tunaweza tukakizungumza hapa zaidi ya kuyazungumza yale ya kimichezo, hamna cha zaidi. David Pasco, kwa vizuri?
Bado uko vizuri, umenivamia.
Nikuvamia?
Uko sawa sawa?
Lazima tujifunze kubadilisha maeneo.
Ndio.
Tuione Dar es Salaam ilivyo.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukakaa Dar es Salaam hata miaka 6, 10 lakini usiimalize.
Ndio.
Bwana, hatuna kingine cha kuzungumza mimi na yeye zaidi ya michezo, David Pasco. Na kubwa zaidi nataka tuwaangalie wale ambao watu wamekuwa wakipenda kuwafuatilia, tunamwangalia mmoja wapo kwa maana ya Young Africans game dhidi ya Silver Strikers. Wameondoka na kikosi chote. Swala la kwanza ambalo natamani nikuulize David Pasco, recently umekuwa ukifuatilia performance ya backline ya kikosi cha Young Africans, na juzi kati hapa kulikuwepo na maneno kuhusiana na center back wao bwana Ibrahim Hamad Bacca. Baadhi ya watu wakawa wanasema ya kwamba anastahili kupumzishwa, apewe nafasi wachezaji wengine kama Frank Assinki, na hasa kufuatia makosa ambayo amekuwa akiyafanya kwa kipindi hiki, na wengi wakisema ni kutokana na kutumika kwa muda mrefu. Bwana, wewe hili unaliona kama ambavyo wengine wanaona?
Ni kweli eneo la ulinzi ukiangalia, nilisema hata juzi niliandika kwenye page yangu kwamba timu ya taifa pia wanapaswa kutafuta beki mwingine wa kumsaidia Ibrahim Abdullah Bacca.
Sawa.
Lakini pia nilisema hata wazi kwamba Yanga wanapaswa kumpunguzia majukumu Ibrahim Abdullah Bacca. Unajua unaweza ukawa bora sana, lakini kuna wakati kuna factors fulani ambazo zinaweza zikakuondolea ule ubora na ukaonekana wa kawaida. Wataalamu wanasema a good dancer should know the right time to leave the stage. Hapo ni sana katika eneo la labda kocha, labda Pep Guardiola kipindi anachukua treble, anachukua mataji mfululizo, alipaswa kuondoka. Amechukua hadi UEFA dhidi ya Inter Milan, lakini akaamua kukomaa. Leo anaumbuka mjini, sio? Watu wanamchukulia poa, anafungwa tu, nafasi hazieleweki kwa nafasi ya ngapi sasa hivi. Kwa hata beki mzuri Bacca alikuwa mzuri sana kipindi chake, fanya kazi na Nabi na Gamondi vizuri sana. Lakini alitumika muda mrefu sana. Mbali ya kutumika, Bacca ana attitude ya kufanya makosa mara kwa mara, kwa maana yeye ni mtu anapenda kuingia uvunguni sana. Sometimes anatumia nguvu sana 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 sana. Unapokuwa unatumia excess force inakulazimu ufanye makosa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu uliotumia ni ya ziada.
Sawa.
So point yangu, Bacca inawezekana ana fatigue, amechoka. Kwa akipitwa anaona yani kama vile mtu anamfanyia masiara, anamfanyia uhuni, inabidi amalizane naye. Ni mtu hapendi kuona mtu anampita mbele yake. Au aliwaletea shida dhidi ya Azam FC. Baadaye wanafungwa na Tabora United, unaona. Sasa unaanza kuona pia amefungiwa hadi mechi 5 mara baada ya kumfanyia makosa beki wa Mbeya City Ibrahim Mohamed. So yale yote ni makosa. Analazimika kuyafanya kwa sababu mwili sasa hivi, akili inataka, mwili hautaki. Amechoka, ametumika muda mrefu. So fatigue ndio kitu ambacho kinamtafuna. Hata kwenye timu ya taifa juzi kasababisha, kacheza rafu, ikatokea penalti pale, hajacheza mpira, kacheza mwili, lakini pia alifanya makosa, alipiga mtu kiatu. Baadaye tunaona yule jamaa anatolewa, akanyanyuliwa tena. Kwa hiyo kuna ni namna ambavyo sasa hivi anaonekana mentally hayuko sawa. So Yanga waache kukariri, sasa hivi ni muda sahihi wa kuanza kumwamini Frank Assinki. Unajua kukaa na hazina kama Frank Assinki benchi ni makosa makubwa sana.
Sure.
Frank Assinki akiwa Singida Black Stars alienda kumweka benchi Anton Trabi, weka benchi. Alafu ni versatile, anaweza kucheza fullback ya kulia kwa ubora mkubwa, anaweza kucheza kama central defender. Zote akafanya vizuri, akacheza kama kiungo mkabaji pia central midfielder. Kwa hiyo kwangu naweza nikaamini kwamba Job anapaswa kutengenezewa pacha ya Frank Assinki kipindi hiki ambako Mwamnyeto ana makosa yake, lakini pia Ibrahim Bacca ana makosa yake. Ili mchezaji arudi kwenye ubora wake, you have to give him some time, mpe muda fulani akaenjoy, apumzishe mwili, relax, ili akirudi awe kwenye huo ubora wake. Nafikiri fatiki na mtesa Yanga wafikirie namna gani bora wanaweza kumtengeneza Frank Assinki. Najua hawatampa hii mechi Frank Assinki. Wanaweza wakampa kipindi cha pili labda ikitokea la kutokea. Lakini wasisubiri la kutokea, waanze kumjenga, kumtengeneza taratibu taratibu ili aweze kuingia kwenye timu. Kwa sababu naamini hii mechi Yanga wanataka matokeo, wanahitaji experience player. Ndio huwezi ukaamini leo umpe Frank Assinki ambaye bado hajatumika katika mechi za kimataifa, hata akiwa Singida bado hajatumika kule, amefika Yanga bado hajatumika. Kwa hiyo lazima aanze kuingia taratibu taratibu. Sasa kama unaona Bacca amechoka, umempa nafasi kipindi cha kwanza, kuna kitu akupi, tia Frank Assinki akazoee ndani kwenye mazingira hayo hayo Ya changamoto. Nasema siku zote changamoto inaweza kukusogeza wewe katika nchi ya ahadi pia.
Yeah, sure. Bwana David Pasco, swali lingine zuri kabisa hapa ni kuhusiana na kocha ya Young Africans. Romain Folz amekutana na historia ya Yanga nzuri kwenye mechi za ugeni na tulikuwa tuna discuss hapa off mic. Nini ambacho Romain Folz anatakiwa kukifanya hasa katika timu ambayo inaonekana Young Africans yeye ni giant mbele ya Silver Strikers?
Romain Folz cha kwanza anapaswa kubali kwamba hii ni michuano ya kimataifa. Yanga hawapendi kutolewa katika hizi hatua. Na Yanga mara ya mwisho kutolewa kwenye hizi hatua walitolewa msimu jana hatua ya makundi. Na hiyo ilikuwa ni hatua ya makundi. Tena alitolewa na nani? Na MC Alger. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Yanga hii sio kutolewa na Silver Strikers ambayo kwenye michuano ya kimataifa ni wachanga mno. Yanga amechukua mataji misimu ana makombe 30, zaidi ya 30 kwenye kabati lake kwa upande wa ligi. Hapo hujajumlisha bado na mataji mengine, Mapinduzi, Muungano, nini na nini, Azam Federation au ile FA. Hawa Silver Strikers wana makombe 9 tu, kwa hiyo unaona bado ni wachanga ingawa wamezaliwa 77. Timu yenye mataji mengi zaidi ni Nyasa Big Bullet ambao wao wana mataji 17. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Silver Strikers wanajitafuta. Ingawa sio timu mbaya sana kwa sababu wamefanikiwa kushiriki michuano msimu huu, tena ligi ya mabingwa Afrika. Timu yote ambayo inashiriki ligi ya mabingwa Afrika usiichukulie poa, ingawa nafasi kubwa bado utampa Yanga kutokana na investment ambayo amefanya, quality ya wachezaji waliopo na individualism, ile individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja ndicho ambacho kinaweza kaamua. Una Pacome Zouzoua ameshiriki michuano kwa ubora mkubwa, ameondoa Chabi Brial, CR Belouizdad katika zile goli 4 ambazo alifunga Pacome alionyesha ubora mkubwa sana. Ahali alisawazisha goli la 1-1, yeye ndo alifunga katikati ya msitu. Unajua ubora wake, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshathibitisha hilo, ametoka kwenye michuano ya World Cup qualification, amepeleka timu yake ya Ivory Coast ingawa hajafunga, lakini bado alionekana katika ubora ule dhidi ya Kenya, dhidi ya Seychelles. So to me naamini kwamba Young Africans ana nafasi kubwa kwenye hiyo mechi ya kushinda kuliko Silver Strikers kutokana na current performance ya klabu ya Yanga. Folz anapaswa kuzingatia upangaji wa kikosi kipindi cha kwanza. Alifanya makosa kwenye mechi zilizopita.
Sawa.
Wachezaji anaowapa nafasi anaweka maingizo mengi ambayo yanamletea shida. Wengine bado hawaja-adopt, hawajazoea. Anapaswa kupanga senior players, wachezaji ambao tayari walishajipata, alafu unaanza kuingiza hao wengine taratibu taratibu. Natamani kuona kikosi cha Yanga Diarra anaanza, alafu Mwenda, alafu Boka na Zimbwe kule, no doubt.
Na hapo kwenye kikosi ninakuja.
Mmoja wapo ndo anapaswa kuingia kati ya Zimbwe na nani? Na Boka.
Naboka ya.
Mabeki pale najua Jobu ataanza pamoja na Baka kwa sababu ya uzoefu. Lakini I think to me nafikiri anapaswa kuanza hiyo mechi.
Anapaswa kuanza of course Dave.
Yes. Baka amechoka. Baka amechoka. Yaani kama sasa hivi anasikiza Romain Folz.
Yaani anahitaji muda mwingi sana kupumzika pale.
Baka kwanza amesafiri kutoka Dubai, hajapumzika hata siku moja yule jamaa. Makosa ni mengi. Ashaathirika kisaikolojia, amefanya makosa, ameadhibiwa.
Tokea tarehe 28 unajua. Game ya mwisho ile hajapumzika.
Hajapumzika.
Miezi 5 mchezaji hajacheza. Yeah, sure.
Jobu ampata kidogo hata raha kidogo. Si hajaenda zamui.
Walisema ana majeraha lakini anaonekana uwanja wa mazoezi.
Ni kama Lamine Yamal tu na Spain bana ameumia, lakini kumbe jamaa yuko fit ili asiumie kwenye timu za taifa. Kwa hiyo natamani sana kumuona Assinki. Assinki ana uwezo mkubwa. Nilisema amemtoa, ameweka benchi Anton Tabi, Kennedy Juma au wote.
Yeah.
Kwa nafikiri akicheza yeye na Jobu inaweza kawa sawa. Pale juu Andambwile bana, no doubt. Ila Andambwile wa mimi natamani acheze na Mudathiri ya basi. Duke ni mzuri lakini Duke ni mgumu, kiungo mgumu, anyumbuliki.
Duke Abuya.
Anatembea sana maeneo mengi. Muda anaweza akafunga pia, akasogea nje ya 18 akashoot. Lakini pia yeye mwenyewe ana bahati zake muda, unajua Muda anaweza kucheza kama namba 10, namba 8, zote anatembea sana, anaingia sana uvunguni, hapotezi sana pasi. So nafikiri akicheza Dube pamoja nani Mudathiri ya Abbas pamoja na mtaalamu Azizi Andambwile na kaa sawa katika eneo la kiungo.
Bwana.
Akamate Pacome, akamate Max, alafu pale juu akamate Mohamed Doumbia, alafu amalize Andy Bobwa Boeli.
Ehe.
Tuione Yanga ya ushindi. Mimi natamani Yanga ashinde si chini ya goli 3, goli 4 ili yes, ili aje amalize shughuli yake hapa, na mara baada ya hapa wakienda hatua makundi Wakifanikiwa timu zote zile zikienda, tunajua tunapata tena wigo wa kwenda na timu nne pia.
Away. Bwana David Pasco, wataalamu wa soka wanasema ya kwamba ukiwa kocha unajua ni muda gani sahihi wa kugawa muda. Muda huu nikashambulie, muda huu nitulie. Umesema vizuri kabisa hapa kwamba Young Africans wanapaswa angalau wapate hata magoli matatu na kuendelea kwa namna ambavyo sasa umewatazama Silver Strikers. Muda gani ambao unahisi huu ndio muda sahihi kwa Young Africans kwenda kushambulia na muda huu wa pause kidogo ili uweze kuyapata hayo magoli matatu ambayo umeyatolea recommendation?
Muda ambao mimi natamani Yanga washambulie. Kipindi cha kwanza Yanga anapaswa kumsoma jamaa kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza amsome, kwa maana 15 zile, sio 45. 15 katika zile 45 za kwanza anapaswa kumsoma Silver. Silver ni timu ya, ingawa kocha tayari Patrick Mabedi yuko pale, ana uwezo mkubwa tayari anawafahamu. Yanga kwa ukubwa alionao hapaswi kuingia kwa hofu, anapaswa kwenda kama ambavyo amezoea kwenda.
Okay.
Na awamu hii kocha Romain Folz unajua mbinu zake ameishia pale. Aruhusu mawazo ya bwana Patrick Mabedi Makitanda aanze kuonyesha vitu vyake. Sababu yule jamaa alikuwa timu ya taifa ya Malawi kwa muda mrefu, so anawajua vizuri sana Silver Strikers kwa sababu alikuwa anawatumia wachezaji kama kwenye timu ya taifa. So anajua aina ya wachezaji, style of play. Anajua washambulie vipi, anajua wakabe vipi. Kwa hiyo kuanzia kipindi cha kwanza 15 wao wanachunguliana kwamba wana tunakujaje. 15 pale sasa kuitafuta 30, Yanga anaanza kufunga booster.
Okay.
Yanga anapaswa kupata matokeo kipindi cha kwanza si chini ya goli 1, goli 2, goli 3.
Sawa.
Ili kipindi cha pili akamalize. So hapaswi kubadilisha badilisha, lazima uweke kikosi kilichoshiba, naenda kumbabua kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nakuja kumaliza shughuli.
Bwana, umetisha sana Friji Bovu.
Asante sana ndugu yangu, tuko pamoja.
Una story nyingine ya kutuambia?
Tuko sawa, tuko sawa. Baada ya matokeo tafutane.
Bwana, shukrani sana kwa FRIJI BOVU, Mr. David Pasco, mtu wetu wa nguvu sana ndani ya Data Sports. Mimi ni Florence Renatus, tulikuwa mitaa yetu ya Sinza hapa, na mara baada ya hapa nikwambie tu kuna shughuli nzuri sana ambayo tunakwenda kuifanya. Mambo mengine ni siri, ukija kwenye jiji la Dar es Salaam utaweza kuyashuhudia. Asante kwa Paco ambaye amesimamia kamera vizuri. Tukutane tena wakati mwingine.